Mahakama katika mji mkuu wa Ghana, Accra, imetoa dhamana ya shilingi milioni 30 kwa mwigizaji Rosemond Brown kupisha rufaa ya kifungo cha siku 90 kwa kosa la kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa mtupu pamoja na mwanaye wa kiume. Mahakama hiyo imemwamuru Brown, ambaye ni maarufu kwa jina la Akuapem Poloo, kuripoti mara mbili polisi na kukabidhi hati yake ya kusafiria. Ataweza kusafiri kwa ruhusa ya mahakama tu. Jaji amesema amepewa dhamana kwa sababu ana umri mdogo na hilo ni kosa lake la kwanza, huku pia akionyesha kujutia kitendo chake na pia kukiri kutenda kosa hilo. Mahakama pia imefikiria ustawi wa mwanaye na hivyo kuamua kumwachia kwa dhamana. Wiki iliyopita mwigizaji huyo alilia kwa uchungu baada ya kufungwa jela. Alipatikana na hatia kwa kuposti picha za utupu, kujihusisha na ukatili wa nyumbani na pia kudidimiza faragha na heshima ya mtu mwingine na hivyo kupelekwa rumande. Kwenye picha aliyoposti mwaka jana kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanaye aliyekuwa anatimiza miaka 7, star huyo anaonekana akiwa mtupu na amechuchumaa huku akiwa amemshika mikono mwanaye. Mwanaye alikuwa amevaa nguo ya ndani na huku yeye maziwa yake akiwa amefunikwa na nywele zake ndefu. Picha hiyo ilisambaa mtandaoni na kukosolewa vikali. Akitoa hukumu hiyo, jaji alisema ni fundisho kwa watu wengine kutokana na kukithiri kwa uvunjifu wa maadili nchini humo. Pamoja na kuwepo watu waliokubaliana na hukumu hiyo, watumiaji wengine wa mitandao ya kijamii walishinikiza aachiwe huru kwa kupitia hashtag #FreeAkuapemPolo. Mastaa wakiwemo rapa Sarkodie walisema ni jambo la kikatili kumtenganisha mtoto na mama yake.